Za wahandisi washauri 413, alafu nikasikia tena takwimu ya wahandisi, kampuni za wahandisi washauri 231. Nilipogawanya nikaona uwiano haufiki 2. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kampuni nyingi za ushauri zina mhandisi mshauri mmoja, si ndio maana yake? Maana ndio hesabu za takwimu ambazo tumezitoa leo. Sasa hiyo inasema kitu kwamba katika kazi zetu hizi, hii weledi huwa ni kigezo kikubwa katika tathmini zinazofanywa ili kupata kazi, na weledi huo vile vile unaendana na idadi ya wahandisi. Kuna misemo mingi hapa, wanasema mengine, huwezi ukaunga viti vitatu ukapata meza, si ndio? Meza ni meza na viti ni viti. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba itabidi tujizatiti zaidi katika kuongeza makampuni yenye weledi mkubwa zaidi ili tuweze kuwa na ushindani mkubwa zaidi katika changamoto tunazozipata za kupata kazi. Ujuzi wetu ambao naamini kabisa wengi wenu mnao, mara nyingi tunaukosa kwa sababu mnakosa fursa ya kuutumia. Unapokosa kazi ni kwamba umekosa fursa ya kuonyesha huo weledi wako. Kwa hiyo nimeliona katika takwimu hizo, lakini vile vile sijawahi kuona tangazo limeandikwa kwamba kampuni fulani, mimi ni mweledi sana wa kazi hii, njoni kwangu. Naamini kanuni haziruhusu kwamba katika taaluma yenu hii, katika biashara yenu ya kutoa huduma, ni swala la kizuri cha jiuza. Kwa hiyo sifa zenu inabidi zieleweke vizuri ili muweze kupata hiyo kazi. Kwa hiyo tuendelee kutoa huduma zilizo bora zaidi ili tuweze kupata kazi na kuonyesha huo weledi wetu.
Hadi kufikia leo hii bodi imesajili wahandisi 22,226 katika ngazi mbalimbali. Kati yao wahandisi 2,200 ambao ni asilimia 10, asilimia 9.9 ni wahandisi wa kike. Wahandisi washauri 413 wa Kitanzania na wahandisi wa kigeni 126. Vile vile bodi imesajili makampuni ya ushauri wa Kitanzania 231 na makampuni ya kigeni 97. Pamoja na kwamba tumesajili wahandisi hao 22,226, idadi hii ni ndogo sana kukidhi mahitaji ya uhandisi hapa nchini, hasa katika kuendeleza uchumi wa kati na wa viwanda. Ni dhahiri kuwa nchi inahitaji kuwa na wahandisi wengi na mafundi sanifu wengi wenye ujuzi wa kutosha kuendesha na kusimamia mwelekeo wa uchumi wa viwanda katika nchi yetu.
Kazi yetu kubwa ni kusajili, kusimamia, kusajili wahandisi makampuni ya kihandisi, kusimamia kazi za kuhandisi kama zinafanyika vizuri inavyowezekana, lakini kuendeleza na kukuza uwezo wa kihandisi hasa kitaaluma, hasa professionally. Na katika miaka 50 hii namba zimeongezeka. Kama namba ni indicator ya uwezo, basi uwezo umeongezeka. Lakini bado mgeni rasmi tunajiuliza maswali mengi sana, na ndio sababu tukakutana hapa leo.